Hebu shika.
Umeona mama? Nadhani leo umejionea mwenyewe na umeshuhudia. Kila siku umekuwa mtu ambaye wa kumtetea mkweo tu na kutokuwa upande wangu mimi kama mwanao. Umekiona anachokifanya mume wangu.
Hivi wewe una akili wewe kweli? Akili zako zinafanya kazi kabisa? Kuna mwanaume wa peke yako? Mwanamke unatakiwa uvumilie. Hakuna mwanaume wa peke yako. Haya, tufanye sasa umeachika. Utapata wapi mwanamume alokamilika ambaye hana kasoro? Eh?
Mama, naweza kuvumilia mambo yote, lakini sio ya usaliti mamangu. Na mume wangu anaonekana kama amezoea mimi kunifanyia hivi. Mbona mimi nimetulia kwenye ndoa yetu mama eh? Iweje Adu kila siku anifanyie mimi hivi? Au na wewe uliishi na ndoa kama hii mama yangu? Ungeishi hivi kama mimi mpaka leo ungefikia hapa mama? Hapana mama.
Kwani unakuwa hivyo binti yangu? Hivi unajua mimi nimevumilia mangapi kwa babako? Hebu fananisha hata kundi la mbuzi. Wako mbuzi wengi wanawake, mabeberu ni wawili tu. Hujiulizi eh? Ndivyo walivyo wanaume. Hata baba yako alikuwa na tabia hizo hizo, lakini mimi nilivumilia na mpaka nikakuzaa wewe ukafikia umri huo, na wewe umeolewa. Unatakiwa uwe mvumilivu kama nilivyovumilia mimi mama yako. Unanielewa?
Nakuelewa mamangu, lakini kwenye hili hapana.
Sasa nakupa somo la mwisho. Usiponielewa, shauri yako. Ukiona funguo inafungua kila kufuli, ujue hiyo ni hazina, na huyo ndo mwanaume. Na ukiona kufuli linafunguliwa na kila funguo, ujue hilo kufuli ni bovu, halifai tena, litupe jalalani, halina maana. Mwanamke ni mfano wa kufuli na mwanaume ni mfano wa funguo. Liweke akilini.
Sawa mamangu, lakini mama, hili mimi siwezi, nimechoka mama. Yaani ndoa ndo kwanza ina miaka 2, kaa ina miaka 10.
Wewe shauri yako, wewe abanange, hafu uone kitakachotokea.
Sasa mama, mbona unaondoka? Sijamaliza mama.